Mume wangu umechoka bwana, tumetoka huko kote mpaka huko miguu.
Mke wangu, hebu jikaze, tunakaribia kufika sasa hivi. Yaani ushammaliza ng'ombe mzima, umebaki mkia tu. Unashindwa hapo kujikaza. Hebu jikaze bwana. Sawa. Kumbuka huku tulikopita hakuna bodaboda, hakuna daladala kwamba tutasema tutapanda.
Wewe unataka mwenyewe tupite huko vichochoroni. Tungepita rodi huko bodaboda tungepata.
Okay, sawa mke wangu. Nisamehe mimi, sawa? Nisamehe mimi, jikaze tuweze kufika. Okay? Lete nikusaidie simu.
Mama mwenyewe nibebe.
Basa tukisogea sogea na kubeba, sawa? Pole. Mideko eh.
Wangu. Umeniambia tunatembea kidogo tu unanibeba, lakini tushafika huko kote.
Bado kidogo nimekwambia, bado kidogo. Mtu wenyewe hata kijasho hujatoka. Uso mkavu unalalamika ushatembea sana, uvivu tu.
Sasa wewe nichosha alafu usiku niombe.
Oya, kazi ile.
Wewe kona hapa.
Mimi siwajui, itakuwa wageni wale. Wale wageni wale.
Kama wageni kazi, kama wageni kazi.
Yeah. Tunafanyaje sasa?
Wewe si unaamini mimi mtu wa plani?
Eh.
Tunafanya kazi.
Tuanze tu sasa. Ah, sasa mbona hujanipa plani yote, tunaenda tu au?
Oa.
Eh.
Mimi si mtu wa plani?
Eh.
Twende.
Poa.
Tunafanya kazi.
Sasa hivi tunafika, wala usijali.
Ndio unavyosema hivyo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wewe kaka. Samahani, tungefahamiana. Naamini wote ni Waislamu. Mimi jina langu naitwa Ahmed. Huyu hapa ndugu yangu aitwa Muhammad. Sisi tunatoka kwenye taasisi ya Snei hapo Foundation. Yaani sisi ni watu ambao tunasaidia mayatima, tunasaidia na watu wasiojiweza kama hawa. Tunatoa na kupokea misaada yote. Na ndio maana wakati natembea na ndugu yangu hapa nikaamua tuchukue sadaka zenu kidogo.
Ya, umesema Ahmad.
Naitwa Ahmed.
Ahmed. Haya, Ahmed, labda nikuulize kitu. Hiyo njia unayoitumia unahisi ni njia sahihi ya kuweza kupata kipato na kumsaidia ndugu yako? Kwa sababu hebu muangalie ndugu yako, haoni mguu wake kama unavyomuona, hajui hata anapokanyaga kama pana miba pana mawe. Wewe upo tu naye mtaani kumrandisha na kuanza kutafuta watu na kukutana nao na kuanza kuwaomba. Je, ni sahihi?
Kama nilivyozungumza hapo awali, sisi sio kwamba dhumuni letu kupita tukiomba, lakini kutokana na shida ambazo kwamba zimetukuta ndo tunaomba. Sisi tunapokea misaada na kutoa misaada kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo na ndo maana tukakuombeni chochote kitu mtusaidie.
Ikiwa umesema upo kwenye taasisi na kila kitu kinaenda kwa taratibu, sidhani kama taasisi yako ina hiyo taratibu ya kukutoa wewe au kukutoeni nyinyi kuanza kupita mtaani kuombaomba. Unajua sasa hivi dunia imeharibika sana na kila mtu ana namna yake ya utafutaji wa pesa. Kuna wengine wanaingia wanachakarika nguvu kwa nguvu, kuna wanaofanya kazi maofisini, lakini kuna wengine wanaotumia njia za ulaghai kama hiyo ya kwako, kuanza kupita njiani na kuanza kuombaomba ili kuweza kukidhi mahitaji yao, lakini sio njia sahihi. Kumbuka wewe ni kijana, kijana ambaye shupavu, una nguvu, una uwezo wa kuingia popote na ukafanya kazi yoyote na ukaweza kupata kipato ambacho kitaweza kukusaidia wewe kumsaidia ndugu yako na kukidhi mahitaji ya wengine au ambao uliowaacha huko ulikosema.
Lakini mimi simdhalilishi wala hatujidhalilishi. Ni vile shida ambayo imetukuta. Lakini pia nikwambie kitu ndugu yangu, kama kutoa ni moyo, huenda ikawa mwenzangu hauna moyo wa kutoa, Basi wacha tukuache. Usiweze kujikalifisha nafsi bure. Hii ni sadaka.
Okay, sawa.
Subiri. No. No, si vizuri. Mume wangu, kuwa na utu basi na roho hata ubinadamu. Yaani watu wanawatolea maneno makali vile wakati unaona kabisa kuna mlemavu.
Mke wangu, ulemavu gani? Watu sasa hivi waigizaji. Yaani unaweza ukamwona yule mlemavu lakini kumbe pale wanafanya drama tu.
Sawa, lakini wale pale mume wangu wanaonekana kabisa si wale sio matapeli.
Unajua mimi kinachonipa mashaka ni yule mwenzake. Ni kijana ambaye ana nguvu, anajiweza. Kwa nini asiende kupambana na kazi akapata pesa kwa ajili ya kumsaidia yule mwenzie?
Mume wangu, mimi ninachokuomba wasaidie, kwa sababu alafu mimi unajua mimi naumwa. Kwa hiyo ukitoa sadaka mume wangu, badala ya sadaka umekufuata wenyewe njiani. Ukitoa sadaka Mungu anakurehemu na unapata nyingine zaidi ya hiyo. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unaambia ukitoa kidogo Mungu anakupa kingi
Kwa hiyo mke wangu, unahisi nikiweza kumsaidia yule nitakuwa pia umetatuka na shida zako.
japo kidogo.
Lakini kumbuka mke wangu, hapa sina keshi. Yaani pesa nilobakiwa nayo ni hii hapa tu, 3,000.
Kwenye simu kila siku unaweka.
Kwa hiyo unahisi kuwatumia itakuwa ni njia sahihi pia? Sawa.
Sawa. Asante kwa kunikubalia.
Haya ndugu yangu.
Naam.
Samahani kama nitakuwa nimeongea maneno mabaya yameweza kufanya ujisikie vibaya.
Usijali.
Ila niseme tu nitaweza kusaidia kwa kipato kidogo au kiasi kidogo ambacho nitakachokuwa nacho ili kiweze kusaidia wewe pamoja na ndugu yako na wengine huko nyumbani.
Usijali.
Lakini sina keshi hapa.
Asante.
Sijui utakuwa na simu hapo niweze.
Na simu ya kutoa.
Unayo. Basi sawa, itakuwa vizuri. Pate namba. Okay, namba.
Namba 06
06.
nini 0674.
Jina litakuja nani?
Jina litakuja nani Saaduni.
Saadun. Okay, Saadun imekuja hiyo.
Sijasajili mimi hiyo namba.
Hujasajili wewe. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Saaduni.
Saaduni.
Tayari.
Message. Imeingia message.
Umeiona? Okay.
52,000. Nimeiona. Asante sana. Shukrani. Mungu awajalie riziki.
Nafikiri itaweza kuwasaidia hiyo hapo.
Tushukuru. Asante sana.
Sawa, muwe na siku njema.
Mungu asante na kwenu pia. Mungu awajalie riziki bwana.
Wewe babu wewe, nilijua tu kama ni tapeli. Acha ujinga na nini? Wewe, nilijua tu kama matapeli kudadeki na nitawakamata. Yaani hapa mlipogusa sipo. Ndio maana sikutaka kuamini mimi.
Kapteni, ngoja mara moja. Mambo vipi? Inakuwaje?
Poa.
Kama kawa.
Sure.
Kama kawaida.
Tulivu.
Good.
Harakati. Cheki bosi wangu, pana sonara hapa karibu? Yaani nahitaji sonara.
Sonara?
Sonara.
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 Kwa hapa sonara hamna, lakini kuna mtu sonara.
Tunaweza tukampata dakika ngapi mtu?
Ah, huyo dakika kadhaa tu, labda mimi nikakutafutie huko nini nikuletee.
Hakai mbali na hapa.
Ah, huyo hakai mbali, lakini mimi nikiingia mtaani tu nakutafutia na kuletea.
Ah, okay, basi sikiliza, mimi nakupa dakika 7, 6 hivi 8.
Yaani fresh mimi.
Ushafahamu. Lakini mimi hapa mgeni hapa.
Ah, sasa sikia.
Ushafahamu.
Sio shida. Umeona hapo mbele?
Yeah.
Hapo mbele pana matairi.
Aha.
Yale pale matairi yale, wewe nenda kanisubirie. Kunja tu hivi. Kaa pale, mimi nakuletea pale pale.
Poa basi, kuwa makini basi. Bro, nakupa dakika kidogo tu faster kwa sababu kuna kazi muhimu nataka nikutane nayo.
Usiwaze.
Pamoja basi bro.
Poa.
One love babu.
Poa vipi?
Fresh niambie.
Poa. Mbona umekaa kizembe sana ndugu yangu?
Ah. Fresh niambie.
Poa. Inaonyesha ndo kwanza unaamka sasa hivi.
Da, yani siku ya leo sielewi kabisa yani. Unajua hapa nina somo alafu kali. Saa ngapi kuna sasa?
Sasa hivi saa 7 ndugu yangu.
Mpaka ikifika saa 12 hapa taabani, yani sijui kama nitatoboa leo.
Sasa sikia.
Ah.
Wewe siku zote unaniambia mimi boya. Unaniambia mimi yani mimi nimelegea legea, lakini mimi ndo nakupa michongo wewe unajua. Sikia sasa. Hapa unatakiwa uwe sonara.
Sonara?
Sio unashangaa nini?
Yaani Ahmed siku hizi umekuwa majununi kweli wewe rafiki yangu. Mimi niko sonara tena mshikaji wangu.
Oya babu. Hebu nisikize mimi. Wewe unakuwa sonara. Sawa? Mimi si unaniamini nakupa michongo siku zote. Ishi na huu mchongo.
Lakini sasa ujue mimi kunaniambia kwa sonara, hiyo sonara shehe wangu. Sasa mimi nakuwaje sonara mwanangu? Sina chochote, sina duka, sina chochote. Mimi nakuwaje sonara?
Oya, wewe ni bullet sana. Hebu nisikize mimi ninachokwambia. Mimi nishaye kukupa mchongo alafu nikakufelisha. Michongo yangu yote inakuwa sawa. Hebu niamini na huu mchongo basi.
Sawa.
Kwenye nyumba 5 6 uhakika. Inaonyesha jamaa na hela. Jamaa na kitu cha maana.
Kwa tunaenda wapi?
Wewe nifuate mimi.
Ahmed, tatizo sio kukufuata. Yaani wewe Ahmed, wewe mimi kila siku nakwambia Ahmed wewe majununi, haina akili yako siku hizi haifanyi kazi vizuri. Kuna askari kashakuingiza kwenye 18 ushaingia. Kaka Sonara anafuata nini Magogoni mwana? Yaani kwa matendo Sonara Magogoni anafuata nini? Brother, mimi nimesoma biashara. Elimu ya biashara ilivyo, kila sehemu unatakiwa uangalie, ufanye research ndio mtu katoka mjini kaja kufuata Sonara huku. Huku kuna Sonara gani? Watu huku wanafungua maduka ya Pampers sababu wanajua watoto wako wengi. Maduka ya nini lakini sio Sonara. Kaka huku kuna mapusha, hamna masonara. Sikize mimi, huyu askari huyo.
Ile dili la pesa. Oa.
Sawa.
Tuna yani kwenye nyumba 5 6 tunamiliki.
Sawa.
Yule jamaa hebu twende. Twende, twende.
Ahmed, ukinifungulisha mwanangu
Oa. Niamini. Oa mtu.
yule pale.
Sasa sauti yangu. Yule.
Ahmed, kuna hela pale. Allahu akibaru. Kuna hela pale.
Sasa mudu ukimuona yule jamaa ana hela.
Ahmed, hatukuona uoni uoni. Ahmed. Ahmed yule ndo anataka sonara.
Hebu nisikize. Bana, yule jamaa ndo anapata sana. Mimi hapa tunamuelekeza aje tusubirie hapa. Kwa sababu kule ingekuwa ni cherehani. Yule jamaa ana hela.
Pale Ahmed pale hakuna hela. Ushanifelisha Ahmed, ushanifelisha pale.
Babu yule jamaa ana hela anatoka, itakuwa yule anatoka tamu.
Atoka mjini yule na jezi lile. Brother. Kaka ngoja kwanza, mtu wa hela huyo unamjua umjui?
Hebu nisikize mimi.
Ahmed michongo yote leo ushanifelisha. Brother, hebu angalia zile ndevu, mtizame, tizama zile ndevu. Zimechanwa? Ndevu zimechanwa?
Sikia.
Ah, subiri kwanza, zile ndevu zimechanwa. Zile nywele yule kapakata mafuta yule.
Oya nisikize mimi.
Allahu akibaru.
Hebu nisikize mimi. Zile ndio yule inaonyesha Arabu wale weusi.
Lakini Mwarabu
Msudani Kusini yule.
yule itakuwa kwao kuna kitu kinaitwa siki, kachimba kapata dhahabu itakuwa. Mimi nachofahamu.
Ahmedi sikiliza, Ahmedi yule na ndevu zile, Ahmedi na Ramadhani yule.
Hebu nisikize mimi.
Haki ya Mungu Ahmedi pale hamna hela.
Sasa hebu nisikize mimi ninachokuambia babu. Hebu nisikize basi.
Ahmedi shani? Sawa.
Usiniangushe sawa. Mimi kuna mchongo wote, ngoja tuufikishe mwisho mchongo, afu mwenyewe utaniambia.
Lakini yule Boko Haram, yule Boko Haram yule brother, yule Boko Haram, yule Al-Qaeda yule pale.
Babu.
Yule muamshe yule. Twende.
Basi subiri basi, usitangulie.
Haya twende. Ahmedi kashanifelisha.
Ah, ndugu vipi? Poa viongozi, mambo vipi?
Poa fresh.
Kama kawa. Vipi baria?
Good good. Da, nimekuweka sana.
Mambo vipi? Ah, hamna tatizo, kawaida tu. Vipi? Fresh.
Poa fresh.
Lete habari.
Ah, good good ndugu yangu. Da.
Ah, okay.
Sema nini?
Ndio.
Sonara yenyewe ni huyo hapo mwana.
Ah, ndio huyo.
Mwenyewe ndio.
Huyu Sonara kweli?
Sonara kazi kazi.
Ndio huyo.
Wewe ndo Sonara.
Oh, Sonara kweli baria?
Yeah, professional, I'm professional.
Mimi nafanya kazi town kwa Said Omar Suleiman, duka la dhahabu. Kwa hiyo nilikusudia nipate watu wa kazi kama watatu watatu. Mimi mmoja na wewe wa pili na huyo atakuwa watatu. Nataka tukaibe dhahabu. Ramani nini kila kitu mimi ninacho. Lakini tunaenda kuiba dhahabu. Wewe Sonara mwanangu. Tunapiga hela hapo. Au unaona? Wewe si nini mwanao?
Ah, mwanangu.
Hiyo ndio umechukua huko.
G babu.
OG eh?
Ah, hiyo G hiyo. From Oman ina namba hizo. Hizo zinakuwa zina namba hizo. Hizo G babu tukipiga afu kuna mpaka oya kuna wakorokoro tunataka tumpige ameingia juzi tu kutoka Misri.
Naiona.
Okay. Hiyo quality babu.
Ahmed. Njoo tuongee kidogo. Ngoja tucheki kidogo.
Hamna noma, oya vipi unamwamini?
Ah, mwanangu sana.
Kwa hakika unamwamini?
Yule Sonara kazi kazi.
Fresh. Hamna noma.
Sasa mimi sija
Ah, kama unamwamini dua.
kizazi.
Pamoja, haipingi.
Yaani Ahmed wewe ndio huna akili kabisa mwanangu, huna akili kabisa. Sasa kuna dili pale.
Kwa hiyo yani tunaendelea kulaumiana.
Sasa mimi nikamlaumu nani? Wewe unaniambia kuna dili, kuna mshikaji pale anatoka Omani, Mwarabu mweusi, yule ndio Mwarabu mweusi yule.
Babu dili, sema mimi sijajua kama dili zake labda ni za kwenda kuvamia. Mimi nilijua dili zake labda anataka asafishiwe vitu, labda kuna mali akaguliwe hii dhahabu sio dhahabu. Yaani mimi nilijua vitu kama hivyo.
Ahmed wewe kila siku unanipa plani. Mtu kwanza umuoni, yaani watu lazima umwangalie. Mtizame zile ndevu, tizame ile jezi aliyovaa, jezi ya Arsenal, ile jezi ya mwaka 70 huko. Mtizame vile Ahmed, yule Mwarabu kweli yule? Si mtu kinini yule? Arabuni kuna mtu yule. Leo anasema si tukaingia kwenye duka la mtu tena mjini. Mwezi Ramadhani huu twende duka la mtu tena mjini. Sijagonjwa.
Na nadhani watu wanafuata dini na sheria za dini huko.
Unazijua vizuri.
Nakatwa kigani?
Wanakukata we.
Sema si tumepata dhahabu hiyo pete sijui kitu gani.
Dhahabu. Kwa hiyo hii wewe ndio unaiona dhahabu au unaona silver hii? Kwa akili yako yule akavaa silver yule. Jezi aliyovaa ina siku tatu haijafuliwa, siku tatu. Ya silver. Kaka na dili zako hizi kaka, kaa nayo mwenyewe. Sitaki tena. Sitaki.
Kwa mimi umenisusia au vipi?
Wamechukua time washikaji. Kwa muda mwingi umeenda. Shachukua kama robo saa wale. Wameenda wapi wale? Wanachukulia meboya. Usiniletee miayusho, alafu mpaka pete yangu kaichukua ile pete ya mazari ujue ile. Yaani ameamua kunichukulia mpaka pete yangu mimi. Sio mbaya. Hawajanisoma vizuri. Wamehangaika na ndevu, hawajui kama mwenyewe mtoto wa mjini. Mimi nawapa kazi, tupige hela. Wameniona mimi boya. Mimi si boya, nitatafuta. Si uswahilini humu mwanakaa. Tutatafutana, tutaonana mbona.
Wewe, Budi.
Jamaa kapita hivi. Kapita hapa huko.
Kapita wapi?
Kapita hivi.
Tupite hivi, tuende hivi, twende hivi atatukamata.
Hivi. Dhahabu.
Sababu hiyo.
Sema da. Mwamba mafia sana. Taku zile dili ngumu.
Yaani mimi bado sijafikia huko. Sijagonjwa bwana.
Lakini sisi tungepiga tu siku moja tu.
Tulia, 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 sogea, sogea huko usiniende.
Braza.
Oh, wewe amekupa kazi gani?
Ndio mnakula.
Oh, amekupa kazi gani? Unanichukulia vipi? Hebu kwanza ile shepeti yako. Wewe mtulia unaenda wapi? Wewe amekupa kazi gani? Wewe unanichukulia vipi? Ulipoonana na ndevu unanichukulia mtoto gani wewe? Hebu nipe hesabu. Kazingua. Wewe Sonara.
Braza. Da.
Wewe tulia, wewe Sonara.
Subhanallah.
Wewe Sonara. Wewe ungekuwa unajua subhanallah ungekuja kutaka kunibia hemu wewe. Wala tulia hapo usiondoke baba. Unaenda wapi? Alafu na bahati nyinyi hata bunduki sitembei nayo. Ah, lazima humo. Nipe.
Kari hiyo.
Hamna chapta, tulia, tulia kaa chini. Tulia, ukiambiwa tulia, tulia. Una simu? Tulia wewe bro, hemu inuka. Tulia.
Kaka ndo yote hiyo.
Ah, tulia. Hebu simama kwanza, msimameni kwanza. Oya. Si unajua huu mwezi mtukufu?
Ndio.
Si unajua mwezi mtukufu, mimi kupendili nipate kwenda kulala nangu. Hemu kaa chini kwanza. Chuchuma, chuchuma, chuchuma. Haya, piga piano ya kuchuchumaa mpaka kule.
Da, piano tena.
Ramadhani, piga piano.
Brother.
Usije ukasimama.
Eka kasida.
Nikikasida hapa kwa chuoni au msikitini hapa. Hapa nani huko? Wakati vidole juu, piano juu. Wapi? Hapo tena mbele yangu hapa.